Bwana Yesu asifiwe. Nina zawadi kwa ajili ya mchumba wangu, mume wangu mtarajiwa. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwa Ephraim. Kimojawapo ni kusoma vitabu. Mchumba wangu anapenda sana kusoma vitabu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ilifikia muda mpaka akaninunulia iPad ili tu niwe nasoma vitabu. Kwa hiyo, kwa kujua kitu ambacho anakipenda, nimeamua kumzawadia vitabu. Katika pakeji hii kuna vitabu vya aina mbalimbali. Kuna kitabu kwa ajili ya malezi, kwa sababu Mungu anatujalia wiki ijayo tunafunga ndoa, tutaingia kwenye familia. Kwa kuna vitabu vya kumuimarisha yeye kama baba katika malezi. Pia kuna kitabu cha uongozi cha leadership, yeye kama baba, kichwa cha familia, kitamuongezea material ya kutuongoza sisi na watu wengine ambao Mungu atatujalia hapo mbele. Lakini pia kuna kitabu cha uchumi na biashara, kuna kitabu cha mambo ya pesa, kwa sababu tunamwamini Mungu ni mwaminifu na amesema pesa ni jawabu la mambo yote, kwa hiyo lazima tufanye kila mbinu ya kuzipata. Kwa hiyo hichi kitabu kitatuongezea knowledge.
On the mic, MC Kato Kisha.
Pia kuna kitabu cha dini kinafundisha juu ya msamaha na mambo mbalimbali ya kidini ambayo Mkristo anampasa afanye. Lakini kuna zawadi zingine zipo humu ndani, utafungua mwenyewe, ambazo watu wengine hawazioni, zimezingirwa na vitabu. I hope utafurahia sana, nisingependa watu wengine wajue. Pia nimekuzawadia hii hapa wallet, utawekea pesa mpenzi wangu. Hii wallet haitokaukiwa katika jina la Yesu. Utapata pesa, hii wallet itajaa, utaprovide kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Napenda nikabidhi zawadi hizi kwa moyo wa upendo kwako mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa Ephraim. Pokea.